Wema Sepetu na Aristote inaonekana ni vita kubwa sana ambayo sasa hivi bado ipo lakini haijapata mwafaka. Lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza kuhusiana na kile ambacho alikifanya Aristote kuhusiana na Wema Sepetu. Tuanzie hapo hapo. Inasemekana Wema Sepetu amekuzuia usifanye chochote kwa Aristote, maana uliahidi kumpiga Aristote kwa kile ambacho amekifanya kwa Wema. Umejipangaje sasa juu ya hilo?
Wema ameniita akaniambia, kaka, acha hayo mambo. Unajua Wema ana huruma sana. Wema pale ana gari tatu, ana hali hajatembelea kabisa, na ameniambia kaka yake chukua hiyo. Kaambia sitaki. Wema amenizuia nisimpige Aristote kwa sababu sio mimi tu, Bongo Movie nzima pia ilikuwa Mkongo yule. Aristote ni Mkongo, sio Mtanzania. Hawezi kumtukana Tanzania sweetheart, kipenzi cha Watanzania. Yani when you talk about Wema, you talk about star Africa and America. Wema ndo star wa kwanza ambaye kwake watu walikaa msululu wanataka futari mwezi wa Ramadhani na wote aliwapa. Wema ndo mtu pekee ambaye ana huruma sana. Yaani mpaka kuniambia bana Bloniva so Wema tu hadi Uwoya of course. Leo pia Uwoya ameniita nimeenda. Ambia Niva usije kumfanya chochote Aristote. Waandishi wameenda kumhoji Aristote, bwana Niva amesema hiki na hiki na hiki, amegoma kunijibu. Kafatwa Mwijaku amegoma kujibu. Baba Levo amegoma kunijibu kwa sababu wanajua niko kwenye ukweli na haki. Wema hajawahi kumtukana mtu. Wema hawezi kuchangiwa. Na ndio maana michango hii nimeambia msipige hela kupitia Wema. Wema magari anayo. Kwa hiyo Wema kuniambia bro usimfanye chochote Aristote, na kweli nitaka nimfanye vibaya niga. Nilikuwa nishaandaa timu tayari. Yaani ule mkongo yule angejuta, angeichukia.
Vita mu.
Lakini mwisho wa siku kwa sababu mwenyewe muhusika amesema nimemsamehe. Yaani Wema ni mwepesi kusamehe. Wema ni mtu ambaye anapenda sana watu. Wema ni mtu ambaye anapenda sana yani kila mtu afanikiwe. Wema kasaidia watu wengi sana. Kuna akina Diamond Platnumz angeweza kuwapigia simu, bwana sina gari. Kuna mawaziri, kuna wabunge. Hii nchi Wema alifanya kitu kubwa, ni Miss Tanzania yule. Sasa mtu anatoka Kongo huko, si Uvira, si Bukavu, ndani ndani, mpumbavu kamekuja kamechoka hapa kama kazee, kamepata dada yetu hapa kamuoa, mwisho wa siku anaanza kutukana tena Tanzania sweetheart. Sisi hatutukubali. Mimi kama kaka wa taifa. Yaani hakuna bongo movie yoyote anaweza kaongea mimi nikiwa naongea. Hakuna chawa yoyote anaweza kaongea mimi nikiwa naongea. Kwa Wema amezuia, Uwoya amesema Niva acha, na mimi naombea Aristote awe na amani, sawa eh? Nampenda, lakini sasa kwake moto umewaka. Kwa hiyo sasa kwa sababu Watanzania wamemtukana mke wake, yeye alifunga akaunti, wakawa wanamtukana mke wake. Kwa hiyo kafungua tena akaunti, basi atulie. Tanzania ni tamu. Kama ni kweli basi arudi Kongo akamtukane Fally Ipupa au Ferre Gola. Sio, umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina amani, tumefundishwa upendo na amani. Asimtukane kipenzi cha Watanzania. Wema hajawahi kumtukana mtu yoyote nchi hii.
Lakini Niva, hapo hapo tuanzie hapo hapo. Umesema kwamba Wema ana gari tatu. Na nakumbuka kwenye ile live Instagram ambayo aliingia, Wema alisema kwamba anapanda Uber, ana request sana zile Bolt, sio kwamba ana gari. Sasa hao wanaomsema kwamba yeye kila siku ana request Uber, wanamsema nini?
Alitaka yaishe.
Hizo gari ziko wapi anazopanda?
Alitaka yaishe. Yaani kwa mfano Niva shoga, haya basi katika Niva shoga. Niva mbabe, haya basi poa mimi mbabe. Niva labda sio ameoa mke mzuri kamuacha kamkimbia, sawa. Sasa nimesema mwenyewe. Kakimbia. Wema alikuwa anataka vile vitu viishe. You see that? Wema hataki vitu viishi, anataka vitu viishe. Mambo yaishe, yaendelee na maisha yake. Umeelewa eh? Na ndio maana kaongea kwa uchungu mpaka akafikia hatua akalia. Uoshe kusikia Wema amelia maishani mwake. Yalimfika hapa lakini hana cha kumfanya Aristote. Na wala Aristote hajatumwa na Uwoya kwamba eti amtukane Wema. Yule bwana mabange yake tu. Shobo. Umeelewa eh? Lakini sasa unaweza uka jamani, kuna akina Wolper, kuna yani Wema na watu kibao. Wema na matajiri kibao. Ila mwisho wa siku mtu usimwataki mtu ambaye hajawahi kukukosea chochote. Aristote alichokifanya kwamba yeye alikuwa anataka apate trending, aonekane kama vile bwana Uwoya ametumia si milioni 24 kwenye karatasi. Tuoneshe ile mashine ile. Tujue kama kweli hizi hela zimelipa kodi. Ujue unapoenda sehemu kununua, kuna ile receipt inatoka ya mashine. Inaitwaje ile mashine ile?
Mashine za TRA hizi.
Angeonesha risiti ya zile mashine. Mimi sasa naweza nikachukua hapa karatasi nikasema nimekuja Tabata nimetumia milioni 50. Tuoneshe ile risiti ya kwenye mashine.
Ili tuamini.
Tuamini kwa ile huyu bwana ametumia milioni 24 kwenye ile risiti ya kwenye mashine. Lakini kwenye karatasi ARISTOTE zile ni bange zake tu, lakini mwisho wa siku kama dada kamsamehe, wewe amesema hajamtuma, basi tuyaache.
Okay, sawa, tuachane na hilo la ARISTOTE sasa tuingie kwenye upande mwingine. Nilikuwa nasikia story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond na Zuchu, na of course juzi pia ulikuwa kwenye interview pale Wasafi, pia ulizungumza vitu vingi sana. Sasa nikatamani kusikia kutoka kwako. Umepata nafasi ya kukaa karibu na watu ambao wako Wasafi, labda Diamond na Zuchu ni kweli zipo ama hazipo?
Mwacheni hayo mambo kwanza. Kwani wenyewe wamesema kama wao ni wapenzi? Wenyewe wamesema kama wao ni wapenzi. Diamond ni fala akipenda. Diamond ni mjinga akipenda. Yaani Chibu anapenda mahusiano yake watu wayajue. Kama kweli Monde angekuwa na mahusiano na Zuchu, Tanzania nzima ingejua. Yule ni mfanyakazi wake, msimchafue. Ionekane kwamba leo Niva nikimsaidia msanii wa kike lazima nitembee naye. Labda huenda kuna show ya Valentine Day, labda kuna show hapa kati ya Monde na Zuchu. Lakini mimi ninavyojua kwamba kwa Suzari tumejua Monde kila akienda sehemu Zari kama begi. Kuhusu ule wa Kenya ule sijui nani anaitwa Tanasha tumejua.
Tanasha yule.
Mahusiano yake tumeona kabisa. Lakini kama wenyewe hawajatangaza, nyinyi mna, kwa sababu ule msanii wa kike Zuchu anafanya vizuri. Hii naona kama ni kampeni ya kumshusha Zuchu. Unajua eh? Kama kampeni ya kumshusha Zuchu. Wenyewe hawajatangaza. Unaelewa? Wala hata ukiuliza kwamba Diamond bosi wangu, huyu Zuchu ni msanii wangu. Wayaacha hayo mambo. Wayaacha hayo mambo kuzusha zusha vitu ambavyo havipo. Hakuna mapenzi pale, hakuna ndoa pale, ni mtu na bosi wake na ni mtu na mfanyakazi wake na ni music mzuri sana anafanya. Zuchu mwanamuziki mzuri sana. Hivyo basi.
Niva, Diamond Platnumz mdogo wako, lakini pia kwa Zuchu naweza nikaizungumza kwa style nyingine tofauti.
Sana.
Hivi wewe unaona itapendeza kama Diamond akidate na Zuchu?
Mahusiano siingilie. Inapendeza ndio. Si mwanamke yule. Si binti. Kwani Zuchu mbaya kiasi hiko? Kama wakiwa wapenzi inapendeza. Kama wakiwa bado wafanyakazi pia inapendeza. Tusingemjua Zuchu bila Diamond, tusingemjua Harmonize bila Diamond, tusingemjua Rayvanny bila Diamond, tusingemjua Lava Lava bila Diamond, tusingemjua Sina, lakini Mbosso tulimjua Mbosso without Diamond. Tusingemjua Diamond without Bob Junior. Tusingemjua Bob Junior Diamond without Alikiba. Yaani vitu vinaenda kwa ngazi. Si umeelewa eh? Kwa kila kitu kwa nafasi yake, kila mtu kwa nafasi yake anakuwa na uwezo mkubwa kinafasi yake. Mimi ni kaka yao mkubwa sana. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba tusiwagombanisha watu kwa ajili ya kufurahisha sisi maneno yetu na midomo yetu. Hawa watu bado ni ndugu, hawa watu bado wanapendana, hawa watu bado wanategemeana, hawa watu bado ni Watanzania.
Labda kuna watu ambao wanajiuliza, labda Niva wewe unasema ni kakake Diamond, labda tumekuwekea Zari the Boss Lady, lakini pia tumekuwekea Tanasha, at the same time yuko Hamisa Mobeto, wale wote ni mashemeji zetu. Tumekuwekea pia na Zuchu. Yupi ambaye kwako ungefanya ni selection ya kwanza kabisa kwa Diamond kuweza kumuoa?
Hiyo ni Diamond mwenyewe sasa.
Kama kaka labda umepewa pendekeza basi.
Yeye ndo anayelala naye na kuamka naye, kwa tunamwachia mwenyewe Platinum.
Super Mario yupo namkubali zaidi kati yao nilokutajia.
Wote nawakubali kwa sababu wote Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond. Hamisa Mobeto ni mzazi mwenzie na Diamond. Huyo Tanasha ni mzazi mwenzie na Diamond. Zari ni mzazi mwenzie na Diamond. Kwa wote hao ni familia. Hao watu wanakutana, wapo kwa ajili ya watoto wao. Huyu Zuchu wapo kwa ajili ya Diamond kuhakikisha mziki wa Zuchu unakuwa, unajua. Kwa hayo mambo namwachia mwenyewe Chibu. Mimi hata kama ni kaka ndio, lakini mwisho wa siku mimi naongea nini? Mimi ndo nalala naye, naamka naye. Kwa yeye anajua mimi katika wale waliopita nao mtamu ni yupi? Yeye. Yaani mbaya ni yeye.
Chibu sasa mwenyewe.
Kwa yeye sasa ndo anaweza akasema bwana bro, mimi nachukua huyu. Labda kuna sehemu kuna utamu. Hoja wanawake hao waone hivi hivi na madela dela yao na nini na nini na nini. Wana ladha zao hawa. Mwingine mzuri kwenye kupika, mwingine mzuri kwenye kukushauri, mwingine mzuri kwenye kufiatulia watoto kama Aunty Ezekiel, yeye kazi yake ni kufyatua tu watoto. Wengine ni wazuri kwenye kupambana kama Wolper vile bwana yeye. Hivyo Kwa hiyo ni jukumu lake, siwezi kumwingilia katika uhuru wake. Yeye ndo ataamua kuchagua ni nani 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 hivyo.
Okay, wewe ni mzuri sana kutabiri mahusiano ya mastaa wenzako labda. La Rayvanny na Paula, nakumbuka tuliwahi kupiga story nyingi sana ukaniambia kwamba Rayvanny na Paula lipo lina hang hang, na sasa hivi tunamwona mtoto yuko Uturuki anasoma. Vanny Boy yuko Bongo Tanzania. Nadhani inaweza ikaendelea au zitabaki tu kuwa
Si washaachana tayari. Vanny Boy karudi kwa Faima.
za ndani kabisa.
Paula yuko huko na masomo yake. Kwa tayari washaachana. Mimi nimeenjoy kwanza Rayvanny kurudiana na Faima kwa sababu wana mtoto wale wamezaa. Kwa Faima pia akajifunza kwamba kumbe mimi sio ndo namba moja, kwamba nikizingua anakuja mwingine. Hayo mahusiano ya watu pia tuyaache pia.
Mimi lazima nikuulize kwa sababu lazima kidogo nipe utabiri wako. Unajua hawa jamaa juzi wametoka kuna Paula alimunfollow Rayvanny. Rayvanny pia akamunfollow Paula. Baadaye pia kila mmoja akamfollow mwenzake. Yaani kwamba kuna kitu alikuwa anakitishia afu baadaye kikarudi kikaa sawa. Uliona hiyo?
Hakuna mahusiano tena pale. Hakuna.
Unatabiri hayapo kabisa.
Yaani hamna mahusiano kati ya Rayvanny na Paula. Mimi ndo mjomba wake Paula bwana. Sawa eh?
Unamtabiria, unamtafutia
Hamna mahusiano tena pale. Mwache Paula asome. Mwache yule mtoto asome bwana. Mwache.
bwana. Sawa, tuzungumzie pia swala la Harmonize. Kama unakumbuka Harmonize alikuwa na Brian Zanzibar na of course yule ndo mpenzi wake ambaye tunamjua sasa hivi Tanzania wote. Na kama unakumbuka walikuwa kwenye meli wanakula bata, alikuwa akisikiliza video ya Utu ya Alikiba na akapendekeza kwamba Alikiba ni mtu ambaye angependa aje kumwimbia ile nyimbo ya Utu kwenye engagement yake, lakini comments za mashabiki wa Harmonize zikawa tofauti kabisa kwamba haiwezekani Harmonize akamwandikia vile Alikiba kwa sababu Alikiba tayari ana brand kubwa zaidi ya Harmonize. Wewe kwako ulipokeaje hii Harmonize kumuomba kusema kwamba angetamani Alikiba aje kumwimbia kwenye siku yake ya kuvalisha ndoa mpenzi wake?
Mimi napenda kwa sababu Amo anajua kama Kiba yupo. Mimi napenda kujua kwamba Amo Diamond ni baba yake. Mimi napenda kuona kwamba wasanii wanashirikiana, wanajuana, wanashtagiana, ndo amani hiyo. Mimi napenda amani. Kama Harmonize alipenda nyimbo ya Alikiba, Harmonize anataka Alikiba aingie kwenye ile engagement yake, not bad. Mbona kuna kipindi hapa Alikiba alicheza nyimbo zote za WCB alikuwa anapika hivi, akacheza nyimbo zote hadi za WCB na nini. Hivyo itatokea siku pia Diamond atacheza nyimbo ya Alikiba, ataposti na nini. Ndo wasanii wa Tanzania. Mimi napenda amani, napenda upendo, watu wapendane kama hivi. I like that. Yeah, me I like that. Yaani nione collab ya Harmonize na Alikiba, nione collab ya Alikiba na Diamond, nione collab ya nani huyu Lava Lava au Zuchu na Alikiba, Zuchu na Nandy, unajua zile. Yaani ziende tuone yani mziki ufike mbali. So mziki sio uadui.